Asubuhi na mapema, wafuasi wa muungano wa NASA waliingia mmoja baada ya mwingine katika uwanja huu wa kihistoria. Na masaa yalipoendelea kusonga, ndivyo subra na mihemko ikizidi kupanda. Wote waliokongamana wasijue nani atatangazwa kwa kinara wa NASA.
Well, I'm praying and hoping that it's Raila Amolo Odinga with Kalonzo Musyoka because they've been together.
Kama ilivyo desturi, vinara wa NASA hawakuingia kwa mbwembwe, kwani waliingia uwanja huo kwa usiri mkubwa kupitia upande wa nyuma na kuyaacha magari yao nje ya bustani. Wafuasi wao walipogundua vinara wote watano wamefika, uwanja ulitaabika. Wakati wa kumtangaza atakayepeperusha bendera ya NASA ilipofika, hali ikawa tofauti.
NASA, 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 NASA.
Wafuasi wa muungano wa NASA hatimaye walianza kutawanyika huku wakiapa kusubiri kivumbi cha Agosti 8. Kilichosalia sasa kwa kinara wa NASA Raila Odinga ni kuwapapasa wafuasi wa vyama tanzu vya NASA na kuhakikisha kwamba iwapo serikali ya NASA basi itanyakua ushindi, basi watakuwa ndani na katikati ya kitofu cha serikali hiyo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Bustani ya Uhuru, Nairobi.